Naam, naam, naam. Karibu ndugu tena mtazamaji unayeweza kunifuatilia kupitia chaneli yangu hii ya Dr. Abdukarem. Ninakukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Ni katika mwendelezo wa masomo tena, si mwingine ninayepatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho. Karibu tena kwa huduma nyingine hii katika siku ya leo. Ndugu mfuatiliaji na ndugu mtazamaji, ninakukumbusha tena kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yangu hii. Kama hujui kusubscribe, katika chini ya video hii kuna maneno yameandikwa kwa alama nyekundu. Utabonyeza hayo maneno kisha utavinya alama ya kengele. Moja kwa moja utakuwa umeungana nami Dr. Abdukarem kwenda kujipatia masomo na kwenda kujipatia mwendelezo wake na kujipatia faida. Faida hii ni ile ambayo ametupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nyie tumeamua kuwagawia muweze kufaidika. Elimu haina kikomo na elimu haina mwisho. Bado tunaendelea kujifunza, na sisi sote hakuna anayejua kesho yake na hakuna yule ambaye aliamka anakijua kila kitu. Kwa hiyo unapopata elimu wape na wenzako. Moja kwa moja kwa 06 26 93 88 81 na 0753 88 16 33, 0753 88 16 33. Unaweza ukanipata katika simu ya kawaida na ukanipata tena katika WhatsApp moja kwa moja. Ukihitaji kuungana nami katika kazi unaweza kufika Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho, kituo kinaitwa Majoe Mji Mpya, ndipo ninapopatikana, ndipo ofisi yangu ilipo. Leo ninaenda kukufundisha namna ya kuweza kumvuta mwanamke aweze kurudi, ama mpenzi wako ama ndugu tena. Napenda kutoa somo hili kwa sababu mapenzi ndiyo mengi, mapenzi ndiyo yanaumiza watu wengi na watu wengi wanaumia kupitia mapenzi. Lakini leo utakaponifuatilia vizuri utajipatia faida aina mbili, mapenzi pamoja na kulipwa deni kupitia hiki kitu unachokiona hapa kinachowaka. Jamani, msishangae sana, huu ni mshumaa umeviringishwa na karatasi na unakiona vizuri hapo kuna udi na pia kuna uzi ambao umeviringishwa hapo chini, hapo ni sahani. Hivyo ndivyo vifaa vinavyohitajika ili uweze kukamilisha kazi yako. Tega sikio makini, ungana nami Dr. Abdukarem. Unachotakiwa ni kufanya ni kununua mshumaa mweupe. Ukishanunua mshumaa mweupe, nunua karatasi nyeupe na kalamu nyekundu, vyote viwe vipya, kisha na uzi mweupe. Mimi hapo nimetumia kama mfano, usikose udi. Ukishapata vitu kama hivyo, unaweza ukarudi nyumbani kwako ukaja kutengeneza dawa hii ambayo nitakuelekeza hapa. Unachotakiwa kufanya ni kuandika matakwa yako unayoyataka kupitia karatasi hiyo. Ni kuandika matakwa yako unayoyataka kupitia karatasi hiyo. Ukishamaliza utazungusha hiyo karatasi kwenye huo mshumaa. Ukishamaliza kuzungusha karatasi hiyo, utafunga pamoja na uzi. Kisha utaweka kama nilivyoweka mimi hapo. Utawasha udi, hakikisha udi ziwe pisi 6. Unawasha hapo, kisha utawasha huo mshumaa. Je, utanuiaje? Nisikilize kwa makini. Utasema, ewe Mwenyezi Mungu, mimi fulani bin fulani sichomi mshumaa huu kama mshumaa unavyoungua, bali nateketeza moyo wa fulani bin fulani, namtaka haje kwangu haraka sana iwezekanavyo. Ninateketeza kila kitu anachokifanya, asile, asinywe, asilale, bali anifikirie mimi tu. Mwisho chini hapo utaweka maneno yako mengine ambayo utaona wewe yanakufaa, na kama ni deni, nuia ulipwe deni lako, na kama ni mpenzi, nuia arudi. Mwenyezi Mungu ni mwema. Tukutane tena katika mwendelezo wa masomo. Wabillahi.